Walikuwa wakiendelea na mapumziko yao ya msimu wa Krismasi, mapumziko yaliyokatizwa na mwaliko wa kuhudhuria kikao cha dharura, lakini waliokumbana nayo katika lango la bunge yakawaghadhabisha. Maafisa wa polisi waliojihami kwa silaha na vifaa mbalimbali walizingira makao ya bunge lao hapa kuzuia fujo, wajibu wao ukihusisha kufunga barabara ya Parliament na ile ya Harambee, umma usiweze kupitia eneo hilo. Matukio ya leo yakiashiria taswira sawia iliyoshuhudiwa wiki iliyopita wakati bunge la kitaifa likijadili mswada wa mabadiliko kwa sheria za uchaguzi.
Hakuna vita, relax.
Na walipofika bungeni, jukumu la kwanza likawa kukejeli kuwepo kwa maafisa wa usalama.
There is not a single senator who has ever poured water on each other. There is not a single senator, Mr. Speaker, who has opened his mouth to bite another senator.
The police may not know the difference. You might as well communicate, Mr. Speaker, to say that the scenes that were witnessed in the lower house are not going to be seen in this house.
This has something to do with somebody somewhere who sat and instructed police officers to come here and try to intimidate us. That person should be identified for national ridicule and shame.
Seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen akiwalaumu maseneta kuwa huenda walichangia hali ya mambo.
We must condemn ourselves and condemn our actions, Mr. Speaker, as parliamentarians. We carry knives, Mr. Speaker, as we were told. We carry hot pilipili to Parliament, Mr. Speaker. We carry whistles, Mr. Speaker. In fact, the last time whistles were carried to Parliament, a member of this house was part of it, Mr. Speaker.
Mr. Speaker, this is absolutely wrong, and Mr. Murkomen should withdraw those statements.
That we adjourn until the police removes the barricade so that people can see that we are in an atmosphere of democracy.
Spika wa Seneti alidinda kusitisha kikao hicho, lakini akafichua kuwa hakuwa amewaalika maafisa wa usalama na hivyo kumtaka mwenyekiti wa kamati ya Seneti kuhusu usalama Yusuf Haji kuchunguza swala hilo.
To investigate and bring a report to this house under what circumstances did the police come to parliament. This is not a police state. This is a democracy.
Muda si muda, maafisa hao walilazimika kufunganya vyao na kuondoka, taswira ikiashiria hawakuhitajika hapa. Matukio ya hapa bungeni hii leo kwa pakubwa yanatofautiana na yaliyoshuhudiwa katika bunge la kitaifa wiki iliyopita, maseneta wakionyesha umahiri katika majadiliano kinyume na wenzao katika bunge la kitaifa. Sam Gituku, Citizen Nipashe, Nairobi.